Pride.
Huwezi kusema umefika katika jiji la marashi ya kila aina la Paris nchini Ufaransa na ukawaaminisha watu kwamba umefika jijini humo bila kufika kwenye mnara maarufu duniani wa Eiffel. Huu mnara maarufu kama nembo ya klabu maarufu ya soka duniani ya Paris Saint-Germain, yaani PSG ya nchini Ufaransa. Mnara huo umejengwa kuanzia mwaka 1887 na kumalizika mwaka 1889. Una urefu wa mita 324 na una uzito wa tani 10,100. Mnara huo ndio ulikuwa mnara mrefu zaidi duniani kuanzia mwaka 1889 hadi mwaka 1930 baada ya kujengwa kwa mnara wa Chrysler huko jijini New York nchini Marekani. Unaweza ukapanda kikawaida, ila watu wengi hutumia lifti kufika kilele cha mnara huo. Tangu mnara huo uzinduliwe, ni zaidi ya watalii milioni 250 wameutembelea. Hivi sasa kwa mwaka mnara huo unatembelewa na zaidi ya watalii milioni 7 kutoka duniani kote na kuufanya kuwa mnara unaongozwa kwa kutembelewa na kuingiza mapato mengi zaidi kuliko mnara mwingine wowote. Mwaka 1944, kiongozi dikteta wa Ujerumani Adolf Hitler alitaka mnara huo ubomolewe, lakini Dietrich von Choltitz aliyekuwa gavana wa kijeshi wa Paris alikataa na kuibuka kwa vita kali mno. Mnara huu unapigwa rangi kila baada ya miaka 7 na zaidi ya tani 60 za rangi hutumika. Mwaka 2008 mwanamke mmoja aliolewa na mnara huo na aliamua kujibadilisha jina kwa heshima ya mpenzi wake mnara, akajiita Erika Latour Eiffel. Jina la mnara huo limetokana na jina la mhandisi aliyesimamia mnara huo kujengwa, aliitwa Gustave Eiffel. Kwenye mnara huo kuna majina 72 ya wanasayansi na wanahisabati waliotoa mchango wa mawazo katika kufanikisha kusimama kwa mnara huo. Mnara huo una taa au light bulbs 20,000 ambazo huwaka usiku. Unahitaji kuwa na euro 19 ambazo ni zaidi ya shilingi 50,000 ili upande kwenye lifti ya mnara huo ikupeleke kileleni. Ikumbukwe kwa mwaka kuna watalii milioni 7. Katikati ya mnara huo kuna migahawa na maduka ya kifahari, lakini usiulize kuhusu kodi ya fremu ni shilingi ngapi. Mwanzoni ilipangwa kuwa mnara huo ukajengwe pale Barcelona nchini Hispania, lakini wenye mamlaka wakakataa. Mnara huo huongezeka urefu kulingana na hali ya hewa, dhana ambayo wanasayansi wanasema ni uongo mtupu bwana. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.